Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo hii tunaendelea kutoa faida katika uradi huu, uradi ambao umepatikana kwenye vitabu vya zamani sana, umepatikana katika vitabu ambavyo kwa sasa kuvipata kwake inakuwa ni ghali sana. Ni uradi ambao ni mashuhuri. Hapo zamani watu walikuwa wakiusoma kwenye salati subuhi, ulikuwa unawaletea baraka, ulikuwa unawaletea hali ya riski ndani ya majumba yao, riski haikukatika walipokusoma uradi huu. Walikuwa wakisoma la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi kulli lamhati wa nafasi adada ma wasia ilmullah. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi kulli lamhati wa nafasi adada ma wasia ilmullah. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi kulli lamhati wa nafasi adada ma wasia ilmullah. Uradi huu jamani, uradi huu kwa mtu ambaye aliyozongeka, aliyekuwa na shida, aliyekuwa na maradhi, aliyekuwa mambo yamebana, aliyekuwa shughuli ziko seke mnege, basi ausome uradi huu mara 70 usiku. Ni uradi mzito sana, na uradi huu una karama. Mtu anapousoma kwenye usiku wa manane una karama kubwa sana. Ni uradi ambao una karama, ambao hata wanasema ukisoma ile kwa sauti yake, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu ala fi kulli lamhati wa nafasi adada ma wasia ilmullah. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu ala fi kulli lamhati wa nafasi adada ma wasia ilmullah. Kuna watu walijaribu kufanya uradi huu ulikuwa kwenye masiku yake yenyewe yale, wallahi ilitokea karama za ajabu sana. Kwenye uradi kama mtu anaweza kufanya nao kila usiku, inaleta mambo matatu. Ya kwanza inaondoa dhiki, ya pili inaondoa maradhi, pili inapandisha kuburi ya mtu kama atafanya kila usiku kwa mara 70. Kwa hiyo inshallah tutabasaki katika uradi huu, uradi muhimu sana sana, umetumia watu wakubwa, wameona makubwa na unafunua mambo makubwa na unaleta mambo makubwa inshallah. Tuutumie uradi huu, Mwenyezi Mungu atusaidie kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.